Nadhani Jumapili au Jumatatu tunaweza tena kuikaa kuongea. Nadhani kinaweza kuwa kikao cha mwisho, na pale ndio utajua kama ataondoka au tabaki. Maamuzi ni kwangu mimi mchezaji, unaelewa? Maamuzi ni kwangu mimi mchezaji, taamua ya kwamba mimi nacheza Yanga au mimi naondoka Yanga.
Bana, hii ni JAhctive TV. Karibu tena katika channel yetu. Asante kwa kuwa mwanafamilia katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kushare nasi comment ya kwako katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzitazama hapa. Asante pia kwako ambaye unaendelea kuishare channel hii kwa watu wengine na wadau wa soka ili waendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini shukrani pia kwako wewe ambaye unasema ndo kwa mara kwa kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii, nikusigusa neno subscribe katika channel hii ya JAhctive TV ambayo itakufanya wewe basi ujisajili hapa bure kabisa kuwa mwanafamilia ambaye utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za kimichezo na burudani ambazo tunakuwa tukiendelea kuziweka hapa. Lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha wewe upitwi na taarifa yoyote ya kimichezo ambayo inakuwa ikijiri katika siku husika. Bana, moja ya jambo ambalo sasa limekuwa ni gumzo na limebaki pengine huenda tukafahamu hatma ya jambo hili ni kuhusiana pia na mkataba wa Fiston Kalala Mayele kuamua hatma yake ya kusalia kwa wananchi Young Africans. Kumeshakuwa na tetesi na taarifa mbalimbali zikimhusisha nyota huyo kuondoka ndani ya klabu hiyo, lakini hata hivyo kumeshakuwa na mazungumzo ya hapa na pale ambayo bado yanaonekana kama kuto kueleweka hivi, lakini kumeshakuwa na story ya yeye kuhusishwa na kujiunga na vilabu mbalimbali, ofa zikiwa ni nyingi mezani kweli kweli, mchezaji mwenyewe akikiri kwamba ofa ni nyingi kabambe, lakini yeye pia kama mchezaji kazi yake ni soka, na wakati anacheza soka basi anahitaji maslahi ama pesa iliyo nzuri, pengine ikawa ndio sababu ambayo itamuondoa Young Africans kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwamba mshahara ama mkataba ambao anautaka na mshahara ambao atautaka ni mkubwa mno kuliko ule ambao Young Africans wamedhamiria kumpa. Sasa jambo limekuwa ni zito kweli kweli, na hivi ninavyozungumza na wewe, kesho ndio siku ambayo wananchi Young Africans pamoja na uongozi mzima wa Yanga sambamba na Fiston Mayele na meneja wake watakaa katika kikao cha mwisho cha kuamua hatma, kwa sababu vimeshakaliwa vikao vingi lakini havina muafikiano ama havina maelewano ama vikao hivyo havina muafaka kwamba ni Fiston kusalia Yanga ama kuondoka Yanga, ama ni Yanga kuweza kumbakiza Fiston Mayele ama kuamua kuachana naye. Kwa hiyo bado hakujawa na maelewano, hakujawa na muafaka, hakujawa na mwisho wa kufahamu hatma ya Fiston Kalala Mayele. Lakini hapo kesho kikao cha mwisho ndicho ambacho kinafanyika basi ili kubaini sasa kutoa jibu moja kabla ya kuingia kambini hapo tarehe 10. Je, Mayele atakuwa sehemu ya kikosi cha wananchi ambao wataingia kambini kwa ajili ya msimu mpya wa 2023-2024 ama hatakuwa sehemu ya kikosi hicho? Kumbuka amekuwa na misimu mizuri miwili yote ambayo ameichezea Young Africans. Msimu uliopita akifanikiwa kufunga mabao 16 na kuibuka kuwa katika mshindi wa pili wa ufungaji, lakini msimu huu ambao umemalizika hapo 2022-2023 amefunga mabao 17 katika ligi akiibuka kama mfungaji bora, lakini amekuwa MVP, yani mchezaji bora wa msimu. Vile vile amekuwa mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na amepata pia tuzo ya goli bora la msimu. Kwa hiyo ni mmoja mafanikio ambayo amejizolea mwamba Fiston Kalala Mayele. Lakini hata hivyo, mbali na mafanikio hayo yote ndio ambayo anapelekea yeye kuhitajika na vilabu mbalimbali. Sasa hatima yake ni ipi? Ikiwa ni kusalia Young Africans ama ni kupewa mkono kwa heri, ndicho ambacho kinatazamiwa kuweza kufahamu hatima yake hapo kesho. Lakini wakati hayo yakiendelea kusubiriwa, basi tunaarifiwa tu kwamba inadokezwa baada ya upande wa mshambuliaji huyo Fiston Mayele kukataa ofa ya pili ya kutoka kwa uongozi wa klabu ya Yanga ambayo ilikuwa ni ofa ya mshahara wa dola 15,000 zaidi ya milioni 35 za Kitanzania kwa mwezi na ada ya usajili ya dola 65,000 zaidi ya milioni 150 za Kitanzania ili asaini mikataba ya miaka miwili. Amekataa ofa hiyo, na Jumapili hii sasa watakaa tena katika kikao cha mwisho kabisa kujua hatma ya mshambuliaji huyo. Upande wa Mayele wanataka mshahara wa dola 16,500 sana milioni 40 za Kitanzania kwa mwezi, na ada ya usajili ya dola 125,000 sana zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania ili asaini mkataba wa mwaka mmoja, aongeze na mwaka mmoja ambao uko nao basi ili aweze kusalia hapo. Lakini Fiston Mayele yeye mwenyewe amefunguka na kueleza mengi kweli kweli. Kwanza amefunguka issue hii ambayo yeye anahusishwa kuondoka Young Africans, akikiri kweli yeye ni mchezaji na sifa moja ya wachezaji wa Kikongo ni kupenda pesa. Kwa hiyo yeye kiukweli anapenda sana pesa. Hilo ni swala ambalo amesema hawezi kulizungumza kwa upole. Anapenda pesa na yuko Tanzania kutafuta pesa. Ikiwa Young Africans hawataweza kumpa pesa, basi yeye ana jukumu la kuweza kuamua kuondoka na kwenda kutafuta maslahi ambayo yeye yataweza kumfanya apate pesa na kuendelea kufanya vyema katika klabu nyinginezo ama kuendelea kujikimu kimaisha, kwa sababu ana familia, ana mke, ana watoto, ana ndugu, ana jamaa na marafiki ambao wengi wanamtegemea. Kwa hiyo kama mchezaji lazima atafute pesa ili kuweza kutunza familia yake. Lakini hata hivyo tumsikilize mwenyewe Fiston Mayele akizungumza.
Unajua msimu uliopita niliishia mabao 16. Unajua kama kwa mfano nilifunga mabao 16, msimu huu umetokea kuisha, na kufikia ile mabao njo kitu kigumu sana. Na ukiangalia kwa timu mwaka jana tulichukua mataji yote tatu, na msimu huu tumeweza tena kuchukua tena mataji yote matatu. Yani njo vitu ambavyo viko vigumu sana, na mwakani mashabiki wa Yanga wanasubiria tena turudisha tena ile mataji, tuitetee, unaelewa. Sasa kwa hiyo haitakuwa kazi ngumu, sababu timu nyingi itajipanga na tuko wakati wa kusajili wachezaji, timu mbalimbali nasajili wachezaji, na sisi upande wetu na sisi tutasajili wachezaji ambayo wanaweza kwa kutusaidia na kusaidia timu. Na kwa hiyo na sisi tutarudi kambini na tunaweza kupambana na kufanya kazi vizuri ya kwamba mashabiki wetu waendelee na furaha, kwa sababu misimu miwili tumecheza ni wanakuwa na furaha sana, kwa sababu tumetimiza vitu ambao walikuwa na visubiria kwa muda mrefu. Na kwa hiyo msimu ujao nadhani watakuwa wanategemea kwamba timu yetu itafanya vizuri, na kwa hiyo jukumu itakuwa kwa sisi wachezaji na viongozi na timu nzima pambana njoo kutetea mataji yetu. Unajua mpira wa miguu sana sana sisi wa Kongo, kwanza sisi ni watu ambao tunapenda hela, na hapa Tanzania tumekuja kutafuta hela, yani kabisa.
Unapenda hela?
Ndio maana unaona watu wanapambana uwanjani wanatafuta hela. Tukipata matokeo ndio hela inatoka, unaelewa. Tetesi ni kawaida kwa sababu nimefanya msimu mzuri, top scorer wa CAF, yani soja mdogo. Ni timu nyingi kweli ipo na ofa zipo nyingi, na mimi juzi juzi niliongea kwamba nikitoka timu ya taifa nikirudi tutaweka mezani na viongozi tutaongea, na nimepata muda kuongea nao na bado hatujamalizana vizuri. Timu imesafiri imeenda Malawi, watarudi Jumamosi usiku, nadhani Jumapili au Jumatatu tunaweza tena kuikaa kuongea. Nadhani kinaweza kuwa kikao cha mwisho, na pale ndio utajua kama ataondoka au tabaki. Kwa sasa hivi mimi bado mchezaji wa Yanga na mwaka mmoja umebaki, na nadhani kama kitu ambacho kinaweza kutokea, sababu chochote kitatokea, tutakibali, kwa sababu mimi sipendi fujo au mambo mengi tokea kwamba Fiston alifanya hivi. Hapana, tunaona mimi nimefika Tanzania, watu wamenipokea vizuri, nimeishi nao kwa upendo, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi. Hata hivi leo Nabi haipo, tunawasiliana, kocha Kaze, unaelewa, tulikuwa naishi kama familia. Hata leo ikitokea kwamba naondoka Yanga, sisi kuondoka kwa fujo au kwa kelele, unaelewa, yani tutaweka kila kitu kitakuwa wazi na chochote kinaweza kutokea, timu ndio itatoa taarifa ya kwamba mchezaji wetu anabaki, anaongeza mkataba au mchezaji wetu anaondoka. Yeah, yani ndio hivyo. Yeah, zipo nyingi Warabuni, timu za Afrika zipo, na kuna Timu za Qatar zipo na kuna timu ya Belgique zipo, yani Yeah, zipo.
Belgium ni Premier.
Na kwa hiyo sijawaza vitu vingi kwa sababu unajua kwenye mpira kuna mambo mengi. Mpira hawa watu leo wamekuja kwa sababu wameniona Yanga, wameniona nimefanya vitu vizuri, nimefanikiwa, na kwa hiyo lazima nitumie akili nyingi. Lazima nitumie akili nyingi ya leo hata kesho hata baadaye, nisije tena kuwaza ya kwamba kama nilifanya hivi, kama nilifanya hivi, niliwaza hivi, hiki kitu hakipasha kutokea. Unaona, na mimi nina familia, mke, watoto, baba, mama wote wapo, unaelewa, wadogo. Yani kuna mahitaji mengi sana, unaelewa. Na kuna watu ambao wananisupport. Unajua sisi wachezaji tunakuwa focus kwenye mpira, alafu vitu vya nje hatuviangalia sana. Sasa wale watu ni watu ambao mtu anakuja anakushauri, bwana, umeonaje, waza hivi, na mimi naikaa kwa sababu decision ya mwisho mimi, kwa sababu mimi ndio nacheza mpira. Mimi mtu hawezi kuja au Yasmini aje niambie bwana, wewe uondoke kabisa, hapana. Yeye acheze mpira, mimi ndio nacheza mpira. Unaelewa? Yani decision itatoka kwangu mimi ya kwamba mimi napenda hiki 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 hiki. Yeye atakubali kushauri, atanishauri bwana, unaona hapa tunaweza kufanya hivi fresh, lakini maamuzi ni kwangu mimi mchezaji, unaelewa? Maamuzi ni kwangu mimi mchezaji, taamua ya kwamba mimi nacheza Yanga au mimi naondoka Yanga.
Mbali na Mayele kuzungumza, tumemsikia pia afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe akizungumzia pia ishu hii ya Fiston Mayele kuhusiana na mkataba wake ambao bado ana mwaka mmoja, lakini hata hivyo mazungumzo bado hayajafikia mwafaka, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Wanayanga wajiandae kwa taarifa yoyote.
Fiston Kalala Mayele ni mchezaji wa Young Africans ambaye ana mkataba mwaka mmoja kabisa. Kwa hiyo tayari yupo kwenye mamlaka ya Young Africans. Klabu inaweza kumtumia kwenye matangazo yake. Ni mchezaji mkubwa kwenye timu yetu, ni star kwenye timu yetu, ni star pia kwenye football ya Afrika sasa hivi. Ukiwa unamiliki mchezaji kama huyo, opportunity hiyo ikitokea na hauitumii, wewe utaonekana mtu wa ajabu. Yaani unaye Mayele kwenye timu yako, mchezaji ambaye Afrika nzima inatetema kwa ajili yake, alafu unakwenda kulaunch kiti zako utake kumtumia na ana mkataba na wewe, umeelewa? Kwa hiyo issue za mkataba ataendelea, atafanyaje, tuweke pembeni. Issue ni kwamba ana mkataba na Young Africans na amefanya photoshoot kali kweli kweli. Inshallah, hiyo ni mipango Mwenyezi Mungu. Hakuna anayejua kesho nini kitakwenda kutokea.
Sawa, maoni yako ni yapi katika hili? Pengine unatazamia Fiston Mayele atafanikiwa kuongeza mkataba mpya ama atasalia kumalizia mkataba wake wa msimu mmoja ambao umesalia, ama unatamani nini kifanyike ili aweze kufanikiwa kuongeza mkataba mpya na kuendelea kuwatumikia wananchi? Usisite wala usiogope kutuandikia maoni yako hapa, kwa sababu sisi tunayasoma na kuyazingatia katika taarifa yetu inayofuata hapo baadaye. Kwa endelea kusubscribe channel hii, share na kwa wengine ili waendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Hii ni JAhctive TV. Endelea kutufuatilia kwa maana sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.